Wakizungumza na ITV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa mji wa Morogoro wameeleza kufurahishwa kwao na bajeti hiyo, huku wakiishauri serikali kuendelea kuziba mianya na upotevu wa mapato ya ndani na kuhakikisha rasilimali zilizopo zinawanufaisha wananchi wote kwa usawa na kuondoa matabaka ya walionacho na wasiokuwa nacho.
Kutokana na bajeti iliyosomwa bungeni, binafsi naridhika nayo kwa sababu naona serikali yetu ya sasa hivi awamu ya tano inaonyesha uthubutu katika kujaribu kumpatia mwananchi wa kawaida maendeleo, kwa sababu bajeti inatafsiriwa, kuna tafsiri ya serikali inavyoitafsiri, lakini tafsiri ya mwananchi wa kawaida anavyoiona ile bajeti.
Mimi nadhani kwamba kama bajeti hii itaweza kwenda kama rais alivyoibajeti, tunaweza kufikia malengo. Mimi nina uhakika na nina hakika kabisa kwa kabineti alivyoiweka rais na jinsi alivyo mwaminifu na mchapakazi, ninajua tutaenda kufika pale ambapo tunatarajia kufika Watanzania, kwa sababu Watanzania walio wengi wamefikiri kwamba maendeleo yanakuja ghafla.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wameishauri serikali kutumia mbinu mpya za ukusanyaji wa mapato, kwani mfumo na mbinu zilizokuwa zikitumika zimekuwa zikisababisha upotevu mkubwa wa kodi za wananchi.
Ni lazima Tanzania tufikie wakati tuachane na dhana za kukusanya kodi kwa kutumia utamaduni wa zamani, na ili tuweze kukusanya kiwango kinachostahili. Nchi ina rasilimali nyingi sana. Kuna watu wanawekeza katika nchi yetu, kuna makampuni ya migodi, kuna mabenki kama NMB, lakini ukija kuangalia kiwango wanacholipa kodi katika serikali na shughuli wanazozifanya ni tofauti. Tunaweza tukakuta kwamba 70% ya bajeti yetu tunatumia rasilimali zilizopo ndani na si mchango kutoka mataifa ya kigeni.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.